Leo nilikuwa nakuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yangu, lakini sio kwa ubaya mama yangu. Nilikuwa ninachoomba ukimaliza muda wako wa urais mama, uachie madaraka na wengine waingie, maana sisi huku mtaani hatukuelewi kabisa mama. Nilikuwa nakuomba kwa hilo. Yaani ukishamaliza tu muda wako wa urais, mwaka mwingine umwachie na mwingine.
Mama Samia hatukutaki, kama kutekwa acha nitekwe, maana ya maisha mimi nimeshachoka. Nimeshachoka kabisa, hata nikifa leo mimi siwazi. Hata nikija kukamatwa na polisi nikafie jela siwazi. Lakini we mama, tumekuchoka sisi, hatukuelewi. Achia kiti hicho. Yaani chama cha CCM sio kama hatukipendi, tunakipenda, lakini wewe ndo hatukuelewi. Ungeachia tu madaraka, urudi Zanzibar, utuachie Tanzania yetu.
Karibuni sana Watanzania zaidi na zaidi. Ramso ambaye ni kijana ambaye alikuwa anaikosoa serikali pale nchini Tanzania, na pia alikuwa ni mtu anakuwa sana sana anamwongelea Mama Samia, akimwambia Mama Samia anafaa jiuzulu, na watu wameweza kuchoka na yeye, manake kumekuwa na vitu vingi anamuelezea, kuna kelele kwenye mitandao, na video moja ikakuwa imeenda viral sana, ikapata millions. In fact, kwa sasa hivi Ramso tunaweza kusema kuna video kama mbili ambazo ziliweza kuenda viral, na nadhani hizo ndio video ambazo zimesababisha pia akapatwa kama ametekwa. Mojawapo, kuna kijana mwingine ameweza kwenda kwa live kwa akaunti yake akapata simu, akasema aliweza kutekwa na akawacha simu yake na akaendwa na yeye. Imekuwa ni usiku wa kuamkia jana, na kutoka hiyo muda mpaka sasa hivi Ramso hapatikani, yuko wapi? Na watu ambao pia waliweza kumteka inasemekana ni watu wasiojulikana. So Ramso yuko kama ametekwa na hajulikani mahali alipo. Na sasa Watanzania wameanza ku raise issue ya kumtafuta Ramso na kutaka kujua hivi yuko wapi. Na usisahau ni kipindi the same ambayo pia Polepole Humphrey Polepole ameweza kutekwa, but ya Ramso ni kijana tu mdogo na usanii wake ni huo huo wa kuikosoa serikali, na alianza kuikosoa after alianza kuona kuna vitu ambazo haziendi sawa sawa, so na yeye akaamua atakuwa anatumia TikTok yake ama mitandao yake ya kijamii kuikosoa serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. So I think kutekwa kwake itakuwa ni kwa sababu ya hizi video mbili ambazo amekuwa akimwambia Mama Samia Suluhu hawamtaki, laki anasema Watanzania hawamtaki Mama Rais Samia Suluhu Hassan. So hiyo ni kati ya kitu ama vitu zinaweza kuwa zimesababisha yeye kutekwa. Kwa Polepole tunajua yeye amekuwa kwenye serikali kutoka kipindi cha Kikwete na pia wakati wa Magufuli amekuwa, na kwa serikali pia Samia amekuwa, lakini akajiuzuru, akaamua anataka kujitoa na akatoka yeye mwenyewe kwa kujitakia. So Polepole amekuwa anajulikana kwa kuikosoa serikali, though alikuwa na numbers zaidi. Lakini sasa kijana Ramso pia amekuja ukapata within no time amekuwa na ujasiri na akaweza kukuwa anasema ukweli wake na akaweza kujitokeza. Lakini kitu ambacho na unajua wakati mwingine ama tunasema inafaa ama mtu anafaa kukuwa anajitokeza na anasema ukweli, manake kuikosoa serikali yoyote duniani sio vibaya. Na inafaa, ni haki ya mtu kukuwa ana uwezo wa kuikosoa serikali. Lakini Ramso kijana mdogo amekuwa akiikosoa, na kati ya zile video zake hajapata nafasi kubwa sana ya kuikosoa. Lakini maskini amekuwa tu na video kama mbili ambazo zitakuwa zile video ndio zimesababisha kwa kutekwa kwake. Kama ile video nimekuwekea pale mwanzo Yenye ambayo ameongea, na kuna hii nyingine pia ameweza kuiongea. Na ilikuwa ni kama vile kuna ingine anakaa ni kama anamuomba Mama Samia Suluhu Hassan ahurumiwe, anasema yuko porini, lakini sasa kutekwa ametekwa na ameendwa ni yeye. Na sasa kuna watu wamekuja wamepost, kuna wa group ya Chadema which ni ya Tundu Lissu pale wameweza pia kupost huu kijana wakisema aliweza kutekwa. So hiyo ina uhakika ni ukweli, Ramso aliweza kutekwa, na watu wengi wameanza kuwa wana hasira, wanapatwa na hasira sana wakiona watu wanaendelea kutekwa. Polepole hajulikani alipo, Ramso na yeye ni amebebwa. Na kwa Polepole tunaweza sema Polepole ako na numbers mingi, amekuwa kwa government, ako na connection, lakini kijana maskini ambaye ni Ramso tunamuombea pia ndio akuwe yuko kwenye hali ambayo ni sawa, manake ukitekwa na hauna jina unapata unaumizwa zaidi, ama unaweza kupotea kabisa kabisa kabisa, ama ukarudi na majeraha zingine ambazo ni za kimaajabu. So na hata zingine zinaweza kusababisha ukaishi kiwete milele. So to hope Ramso ataweza kupatikana, ataweza kurudi nyumbani kwa wazazi, ndio wasiwasi ya familia yake waache kukuwa na wasiwasi, manake wamekuwa na wasiwasi zaidi mtoto wao nani ameweza kumteka. So tuombee familia ya Ramso waweze kumpata Ramso, na pia tuiombee familia ya Polepole pia waweze kumpata Polepole, na Polepole aweze kurudi kwenye condition yake ambayo ni sawa. Unajua wakati mwingine, wakati unatekwa na una wazazi wako, na wazazi unapata wako na umri fulani, kuna jinsi wazazi wakipatwa na hizo stress wanaweza kapata na magonjwa fulani mpaka wakafa. So unapata hizo ni kati ya zile vitu. Na pia kama wewe ni mtekaji pia, ukikuwa wewe ni mtekaji, gundua hao watu wako na familia kama venye wewe uko na familia. So vitu ni mingi sana. Kama ni wewe unafikiri kuua mtu ama kumfanyia jambo ambayo alisilo sahihi juu ya pesa umelipwa, usifanye vile, manake leo hii unaweza kafanya vile, uko na nguvu, lakini kesho yake hautajua ni nani atakuwa kwenye hiyo nguvu, na ujue utakuja kuyalipia maovu yote yenye ambao utakuwa umeifanya. So ni vizuri tukue na utu, tusikuwe na that thing ya kuteka na kuua. Rather than that, chukua mtu peleka police station, alafu after police station anaweza hata kupelekwa kwa court akajitetea na still akarudi nje na kuendelea kuikosoa serikali. Manake ni haki ya kila binadamu dunia mzima kukuwa ana haki ya kujiongea hisia zake bila uoga. Na pia sisi kama Black Mind Production Media tunaombea nchi ya Tanzania ikuwe na amani. Rais Samia Suluhu Hassan pia akuwe na amani zaidi na aweze kuongoza nchi ya Tanzania jinsi inavyofaa ama kulingana na vyenye Watanzania wanataka, zile vitu ambazo wanahitaji wapewe, ndio nchi iweze kusonga mbele. Na watu ambao waliweza kutekwa ama wametekwa, wale ambao wako hai waweze kuachiliwa, na pia wale wameweza kufariki wapewe watu wao ndio waweze kuwazika, ndio ile kitu iwatoke. So naitwa Presenter Nillan ama Dr. Benny, nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.